Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Maana taarifa kubwa kabisa hapa mjini ni kuhusiana na Jonas Gerard Mkude ambaye alijumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ama Taifa Stars ambayo ipo kambini kwa ajili ya kujiandaa na michuano ama niseme mechi ile ya kufuzu kwenda kombe la dunia kule Qatar 2022. Tupo katika kundi ambalo linajumuisha timu ya Benin, Madagascar ambao wawili tushacheza nao pamoja na Congo, si ndio? Sasa Benin ndio wako usoni, lakini Jonas Gerard Mkude, taarifa zilizotufikia ni kwamba hayupo kwenye kambi hiyo ya timu ya taifa. Nini haswa ambacho kimemfanya Jonas Mkude aondolewe kwenye kambi ya timu ya taifa au amejiondoa mwenyewe? Nadir Haroub Cannavaro, Mkude imekuwaje hayupo kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Jonas Mkude ana matatizo ya kifamilia. Ameripoti na ameongea na mwalimu, ameruhusiwa, na matatizo ya kifamilia.
Lolote la kuambia Watanzania kuelekea mchezo huu dhidi ya Benin?
Mimi naomba Tanzania tuombe dua na tuweze kufanya vizuri kwa sababu hii ndio timu yao na kila mmoja Mtanzania tunaomba tuombe dua ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo huo. Na kwangu mimi nawaomba sana mashabiki watupe support ili tuweze kupata ushindi, kwa sababu ushindi wa mchezo wa siku ya Alhamis utatufanya kusogea mbele, ambayo nafasi ambayo tunaitaka kwa muda mrefu sana.
Haya, huyo ni meneja wa Taifa Stars Nadir Haroub Cannavaro anakwambia, amesema tu mchezaji ana matatizo ya kifamilia, ameondoka kwenye kambi hiyo ya timu ya taifa. Lakini nyuma ya pazia inasemekana ni swala la utovu wa nidhamu nyuma ya pazia. Salama Ngale, Jafar Idi pamoja na Ayubu Hinjo, inasemekana ni maswala ya utovu wa nidhamu, na si mara ya kwanza imekuwa ikiripotiwa mambo haya kwa mchezaji Jonas Gerard Mkude. Kama ni hivyo, namuonea huruma sana mimi kwa upande wangu binafsi, kwa sababu imekuwa ni heka heka kwenye klabu ya Simba, tunakumbuka kilichotokea, lakini pia kwenye timu ya taifa si mara ya kwanza kambi tu inapoitwa Mkude anakutana na heka heka hilo la utovu wa nidhamu.
Nakumbuka mara ya mwisho alipata matatizo ya msiba, hiyo nakumbuka, lakini tayari alisharudi kwenye timu yake. Tangu awe na matatizo ya kinidhamu, tangu amerejeshwa rasmi kwenye timu bado hajacheza, na mwalimu hajampa nafasi bado kwenye timu. Lakini nakumbuka na hii sasa inaendana na incidents moja. Erasto Nyoni aliomba msaada, aliomba ruhusa kipindi kile cha ATN. Baada ya kuomba ruhusa, ile ruhusa ikapitiliza kapitiliza kapitiliza. Mwalimu kila kimpigia ATN ili aweze kuongea naye arudi kwenye kambi, vipi aonekani, ikawa simu yake haipatikani. Baadaye baada ya vyombo vya habari kuingilia kati na kumtafuta Erasto Nyoni kwenye bwana yeye mwalimu wako anakutafuta huko kwenye timu, vipi simu, nasema umefunga, anasema simu umefunga upatikani. Erasto akafungua simu, kufungua simu mwalimu akampata na akaongea naye, baadaye Erasto akarudi. Kwa hiyo kumekuwa na tendency ya baadhi ya wachezaji kutokea kwenye timu ya taifa kutotulia kidogo. Sasa hili la Mkude hatujui, hili lina depend na tatizo lake lile lililotokea la msiba, au kwamba bado ile tatizo la msiba hayuko vizuri. Lakini kama hayuko vizuri, aliitwa kwenye timu ya taifa, akaenda akaanza mazoezi na wenzie. Kama ni kwamba swala linahusiana na bado hajakaa vizuri mentality kutokana na matatizo yaliyomkuta, labda pengine angesema jamani, mmeniita, lakini mimi sasa hivi kipindi hichi sipo vizuri kidogo, sitoweza kucheza, kwa hiyo naomba mniruhusu tu niwepo klabuni. Mimi nadhani labda angetumia njia hiyo, na kama kweli swala hilo, lakini meneja anakwambia kwamba mchezaji akishasema kwamba ana matatizo, sasa kama ana matatizo wewe huwezi uka-argue wala ukamuhoji chochote kuhusiana na swala hilo.
Kweli sisi bana Jafari,
Sasa meneja wa aina gani wewe ambaye hutaki evidence?
mimi nataka niulize hapa. Ndio mimi meneja wangu senior manager hapa ni Barwan Muhuza.
Wewe meneja wa aina gani? Ndio.
Takuja hapa. Kuna siku naweza kuwa sina mudi ya kufanya kazi, unaelewa?
Of course, wewe binadamu.
Naweza nikaja hapa nikataka kufanya ujanja ujanja hivi, lakini lazima atanikona, atataka kujua, oh, mtoto sijui anaumwa, sijui nini. Ambia hapana, subiri kwanza, hebu tuhakikishe, au unataka kuleta ujanja ujanja wako.
Mimi nimefiwa, labda mfano watu wengine wanadiriki kudanganya, wamefiwa kumbe.
Yeah. Of course kila binadamu ana moyo wake wa kuweza kudiriki kufanya kitu. Kwa hiyo yani tuseme ni kitu ambacho maana timu ya taifa ni kitu kikubwa. Yani unazungumza taifa maana yake yani una include vitu vingi. Sasa kama mchezaji wa timu ya taifa anakuja tu anasema bwana mimi na matatizo, kwa hiyo naomba niondoke kambini. Sasa na uongozi maana yake lazima una initiative ya kutaka kujua kwamba ana matatizo gani mchezaji, afuatiliwe tatizo lake, labda pengine tatizo lake linahitaji msaada zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini kama meneja unasema tu mimi nimekuja Kaheme ameniambia yeye na matatizo, kwa hiyo siwezi kumuhoji, nimemruhusu tu aondoke. Tuende hivyo Cannavaro. Cannavaro lazima ubadilike, wewe ni meneja mkubwa, umecheza mpira, unajua wachezaji na mwenyewe vile vile ni mchezaji. Kwa hiyo lazima mtu anapokuja anapotoa taarifa usitoe tu juu juu tu unampa ruhusa mtu anaondoka. Lazima ufanye uchunguzi wa kile kitu anachokisema. Sawa, una matatizo, subiri kwanza, unafuatilia. Nadhani ipo haja ya Cannavaro kuwa mkomavu katika kazi yake.
Haya, Hinjo anasema damage limitation. Kuna muda kuna vitu unavifanya ili visiwe na madhara makubwa sana. Yes, tunafahamu inaweza kuwa tunaelekea kwenye mechi kubwa, kila Mtanzania anafahamu hilo, lakini kwa kumsaidia na kwa kumpa msaada zaidi, taarifa za ndani tulivyosema, na hakuna usiri kwenye swala hili. Tanzania watu wanaishi, mimi nikifanya jambo Salama atafahamu, Michael Johnson, si ndo watu wangu wa karibu, Hinjo, mimi Jafari na watu wengine, rafiki zangu wako wengi tu, unaweza ukalificha ficha, lakini kuna watu watakuwa wanafahamu.
Yes. Watajua, yeah.
Kama bado ni swala la utovu wa nidhamu, nadhani it's about time, kwa sababu hata kwenye klabu ya Simba unakumbuka, na sasa hivi ni muda mrefu, kuna watu wali question Mkude ameitwa kwa kuonekana wapi?
Naam.
Yani watu waliuliza alionekana wapi hivi karibuni anacheza mpaka mwalimu amemuita, lakini mwalimu
Walikuwa na haki katika mambo ya kuuliza.
akaonyesha imani na kumuita kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Musa, tukirejea nyuma kidogo, utakumbuka last call up ya Jonas ilikuwa kwa Etienne. Etienne ambaye baadaye zikatoka sababu za matatizo ya kifamilia kwa Jonas na akaondolewa kikosini. Kimepita kipindi kirefu sana tangu alipoitwa tena kwenye timu ya taifa na Kim Poulsen hivi karibuni, lakini hazijapita hata siku 3-4, ana matatizo tena ya kifamilia, na kama ulivyosema kumekuwa na maneno mengi sana yakizunguka kuhusiana na Jonas waki question, lakini sababu kuu za ndani kama inavyofahamika wanasema ana utovu wa nidhamu. Kuna utovu wa nidhamu ambao ameufanya na kaondolewa kikosini, na ukiangalia ni mchezaji ambaye wachezaji wengi wanaochipukia wanamwangalia kama kioo kwa Jonas Mkude.
Ndio.
Tangu 2011 2010 mpaka leo hii ana almost misimu 9 kwenda 10 ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia misimu 9 hiyo 10 pia anavaa jezi ya Taifa Stars kwa vipindi tofauti tofauti. Maana yake ni kwamba ni mchezaji mkubwa ambaye anatakiwa kuishi kama mchezaji mkubwa kwa sababu Jonas ni role model wa wachezaji wengi ambao wapo ndani ya ligi kuu na wanaokuja kuchipukia. Ni mchezaji mzuri sana akiwa kwenye fomu yake ya kucheza mpira. Ni kiungo mzuri sana, ana uwezo wa kufanya kila kitu nacho kitaka kwenye eneo la kiungo. Lakini kwa hali inavyozidi kuendelea inaonekana kuwa tofauti, si kwenye club, si kwenye timu ya taifa. Ukijaribu ku question kwenye club watakwambia utovu wa nidhamu. Ukienda kwenye timu ya taifa utaambiwa utovu wa nidhamu. Sasa unakaa unajiuliza kwa stage ambayo kafikia Jonas mpaka leo hii mnakuja ku question issue ya utovu wa nidhamu, si kitu bora sana kwake. Na hata ukiangalia mifano mingi tu ambayo ipo kwa wenzetu huko Ulaya, wachezaji wenye utovu wa nidhamu ni wachezaji ambao hata ukiangalia umri wao unakuja kuona ni wachezaji ambao wanachipukia, wana mambo mengi kwenye vichwa vyao. Utasikia ametoroka kambini, utasikia sijui wamefanya hivi kambini. Hivi karibuni kwenye kambi ya England, Mason Greenwood na Phil Foden waliondolewa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Wapo wachezaji wengi vijana. Kuna wakati Jack Wilshere wakati akiwa kwenye ubora wake, lakini mambo ya ujana akawa anamsumbua, wakamuondoa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kuona swala la utovu wa nidhamu, kuna stage ikifika, mchezaji wewe mwenyewe unatakiwa kujitazama na kujifanyia assessment kwamba nimeshafika kwenye age ambayo pengine nimeshafanya kila kitu kwenye mpira au nimeshafanya kila kitu kwenye jamii, basi natakiwa kutulia, kwa sababu wengi wananitazama kama kioo, na kufocus kwenye kazi yako moja kwa moja ili kutoa msaada, kwa sababu timu ya taifa, Musa, sio ni heshima. Kwanza ni heshima kubwa sana kuitwa kwenye timu ya taifa. Mchezaji yoyote anatamani.